Ya, karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yangu ya Malkia wa Urembo TZ. Hii ni simulizi kwa njia ya sauti ambayo inaitwa Ndani ya Tumbo la Mama Yangu. Mtunzi, msimuliaji na mwandaji wako naitwa Malkia wa Urembo TZ. Facebook page Stories za Malkia wa Urembo TZ, Instagram Queen of Beautiful TZ, and pia WhatsApp napatikana kwa namba 0719614409. Sehemu ya kwanza. Karibu. Nilikuwa katika tumbo la mama yangu, niliweza kusikia baba na mama wakiweza kugombana. Nilimsikia baba aliyekuwa akimsema na kumfokea mama yangu kwa ukali. Sikuweza kujua chanzo cha ugomvi wao, lakini niliweza kumsikia mama yangu akiweza kulia huku akilitaja jina la baba yangu. Amos, tafadhali usiweze kunifukuza. Sina pa kwenda, sina pa kwenda mpenzi wangu. Nyumbani hawataki hata kuniona. Baba na mama pia wameweza kunifukuza kwa sababu tu ya ujauzito, aliongea mama yangu kwa uchungu, na hapo ndipo nilipoweza kutambua kuwa kumbe baba yangu anaitwa Amos na chanzo cha ugomvi wao ni mimi ambaye kwa wakati huo nilikuwa katika tumbo la mama yangu. Sitaki kukuona, sitaki kuona kabisa katika nyumba yangu. Sitaki kukuona Judith, nimesema. Mimi ni mume wa mtu. Kama ulikuwa hujui hilo, naomba utoke kabla mke wangu hajaweza kukukuta. Usinivunjie ndoa yangu. Naomba utoke please, sitaki kukuona. Nilimsikia baba yangu akiweza kumfukuza mama yangu aliyekuwa akilia tu na kumsihi baba asiweze kumfukuza, maana hakuwa na pa kwenda, lakini baba hakujali, aliendelea kumfukuza mama. Hatimaye nikawa nasikia kama zoruba kule tumboni nilikokuwa nimekaa, na niliweza msikia tu mama akipiga kelele za maumivu. Unaniumiza Amos, basi naondoka, nisamehe, nisamehe Amos, sina pa kwenda, unanifukuza nitaenda wapi Amos? Kilikuwa ni kilio cha mama yangu. Nilitamani sana kumsaidia, nilitamani nitoke hata tumboni, lakini muda wangu ulikuwa bado wa kutoka. Nilikuwa tu tumboni kwa mama yangu na singeweza kumsaidia kufanya lolote. Purukushani mule ndani ya tumbo la mama yangu zilizidi kuendelea na kunifanya mimi nipate mitikisiko na kuyumbishwa huko na huko, hali iliyonifanya na mimi niweze kujisikia vibaya sana ndani ya tumbo la mama yangu. Baada ya masaa kadhaa, hali yangu iliweza kutulia, wala sikumsikia mama wala baba ambao walikuwa wakigombana awali. Hali ilikuwa kimya kabisa. Ulipita muda mrefu ndipo nilipopitiwa na usingizi katika tumbo la mama, na baada ya kulala muda mrefu nilikuja kuamka na kukuta vitu vyeupe vikiweza kunifuata. Nilianza kuogopa, maana sikujua ni vitu gani vimeweza kunijilia. Nilijitahidi kuvikwepa kwa kupambana visiweze kunigusa, lakini bado vilizidi kunisogelea. Nikaanza kurusha mikono na miguu yangu nikijitahidi kupambana kwa kadri ya uwezo wangu. Wakati nikiwa napambana, kwa mbali nilianza kumsikia mama yangu akilia huku akilitaja jina la Latifa. Jamani Latifa rafiki yangu, nakufa mwenzako, nakufa, tumbo mbona linauma sana. Ilikuwa ni sauti ya mama yangu aliyekuwa akilia na kulitaja jina la Latifa, jina ambalo lilikuwa geni masikioni mwangu, maana mara nyingi nimekuwa nikizoea kusikia kelele tu kati ya baba na mama waliokuwa wakijibizana mara kwa mara, lakini leo nimeweza kusikia jina jipya Latifa. Vumilia, itatoka tu, utomvu wa kisamvu ni kiboko. Ni kiboko ya kutoa mimba, lazima itoke tu, alisema Latifa akimwambia mama yangu. Oh, kumbe mama yangu anataka kuniua. Nilianza kulia kwa uchungu.
Nguvu ya kupambana na vile vitu vyeupe zilinishia kabisa. Basi ule utongo wa kisamvu uliweza nidondokea utosini. Hapo hapo nilihisi kizunguzungu na maumivu makali ya kuumwa na kichwa. Nilipiga kelele za maumivu, lakini hakuna aliyeweza kunisikia. Kwa mbali nilisikia sauti ya mama ikisema, Latifa, nakufa na mwanangu, hali yangu imekuwa mbaya. Nilisikia tu maneno hayo ya mwisho ambayo niliyasikia kutoka kwa mama yangu, na mimi sikuweza kusikia tena chochote kilichoendelea. Niliyafumba macho yangu yaliyokuwa yakitiririka machozi pamoja na maumivu makali katika kichwa changu. Nini kitafuata sehemu ya pili? Stori ni ndani ya tumbo la mama yangu. Mtunzi wako, msimuliaji wako na mwandaji wako naitwa Malkia wa Urembo TZ. Facebook Stori za Malkia wa Urembo TZ, Instagram Queen of Beautiful TZ, and unaweza ni cheki WhatsApp kwa namba 0719614409. Usisahau kusubscribe my channel ya Stori za Malkia wa Urembo TZ. Nikutakie siku njema, wakati mwema and bye bye. Tukutane katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa stori hii ndani ya tumbo la mama yangu. Tujue nini kitakachoweza kuendelea, nini kitakachotokea na ambacho kitajiri. Ulikuwa nami, naitwa Malkia wa Urembo TZ. Hadi wakati mwingine niseme bahi kwa sasa. Ya, karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yangu ya Malkia wa Urembo TZ. Hii ni simulizi kwa njia ya sauti ambayo inaitwa Ndani ya Tumbo la Mama Yangu. Mtunzi, msimuliaji na mwandaji wako naitwa Malkia wa Urembo TZ.